Middlesimba Mr. MIDDLE, that's my name. Mwambie jirani yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, mchumba wako, mchepuko wako, kwa Middlesimba yuko hewani muda huu, yuko nea, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Kama mnavyojua, RAYVANNY pamoja na PAULA hapo mwanzo walikuwa na mahusiano, sio mahusiano ya kikaka na dada, mahusiano ya kimapenzi. Nadhani sijui walianza kudate wakati ambapo PAULA alikuwa hajafikisha ile miaka, walikuwa mwanafunzi sijui, I don't know. Yakatokea masekeseke hapo, mavideo yakavuja. Kipindi hicho HARMONIZE akiwa na date na KAJALA, kipindi walikuwa hawajaachana, right now wamerudiana tena. RAYVANNY akapelekwa polisi na masuala mengine kama hayo. Baadaye maisha mengine yakaendelea na RAYVANNY akarudiana na PAULA, au penzi la RAYVANNY pamoja na PAULA likarudi kama zamani, na inaonekana dhahiri kabisa wanapendana isivyokuwa kawaida. Wao wanaitana Bonnie pamoja na Clyde. Nadhani hilo unalifahamu vizuri. Sasa Bonnie na Clyde waga waachani hivi hivi, wale ni partners in crime, hawakuwahi kuachana kinyonge. Hapa katikati huenda mambo yao hayakuwa sawa, sijui kama waliamua kutengeneza tu attention, kwamba kila mtu achukue 50 zake, cause RAYVANNY alimunfollow PAULA, lakini pia PAULA akamunfollow RAYVANNY, lakini kwa picha ambayo inaonekana huenda penzi hilo bado lipo na RAYVANNY akawa na date na PAULA. Mtu ambaye ametuthibitishia hilo ni PAULA. Kuna kitu ambacho amekifanya siku ya jana na kikawacha watu midomo wazi. Siku ya jana ilikuwa ni birthday ya jamaa mmoja anaitwa Nyanda Isangi. Huyu jamaa ni DP ambaye anafanya kazi under Extra Focus. Hii ni kampuni ya video production ambayo iko under RAYVANNY Vanny Boy. Na director mkuu nadhani ni yule Eris Mzava. Kwa hiyo tukisema DP tunamaanisha director of photography kwenye mambo ya film. Kwa hiyo yeye ni director of photography pale Extra Focus. So anafanya kazi chini ya kampuni ya RAYVANNY. Ni mtu wa karibu sana na RAYVANNY Vanny Boy, na alifanyiwa party nzito kweli kweli pale makao makuu ya Next Level Music. Lakini kitu ambacho kilitustajabisha watu wengi zaidi na kuhisi pengine penzi la RAYVANNY pamoja na PAULA bado lipo, ila wanajaribu tu kuficha ficha, ni baada ya PAULA kumpost huyo jamaa na kuandika more life shame, kwamba maisha marefu shame, akamtag pale Nyanda Isangi. Kwa hiyo bado ni shemeji yake, maisha marefu shemeji, shemela. Na huyu jamaa ndio hivyo tena, ni mtu wa karibu sana na RAYVANNY Vanny Boy. Hebu tazama kwa ufupi sana hapa, msije mkasema oh, hawajuani bana na RAYVANNY, na hawajuani na RAYVANNY. Hebu tazama hapa RAYVANNY akimtakia maisha marefu kwenye hiyo party, ilikuwa ni private party iliyofanyika pale HQ ya Next Level Music maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Huyu ni ndugu yangu Nyanda Isangi, au sio bana?
Ndio.
Next level.
Yep.
So unaweza kuona, kwa hiyo ni mtu wa karibu sana na RAYVANNY Vanny Boy. Alafu PAULA still anamuita Shem, more life Shem. Kwa hiyo huenda huba kati ya RAYVANNY pamoja na PAULA bado lipo. Na kitu kingine ambacho kinanifanya niamini pengine penzi hilo bado lipo ni baada ya kuona PAULA siku za hivi karibuni, yeye ana posti tu akiwa anacheza ngoma za RAYVANNY kawaida, as normal as usual, akiwa anacheza ngoma za RAYVANNY, ngoma za wasanii kutoka Next Level Music, lakini pia akishare baada ya Mac Voice kutoa kazi yake mpya inayokwenda kwa jina la Mama Yoyo, PAULA alishare ile kazi. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba penzi kati ya RAYVANNY pamoja na PAULA huenda likawepo, sema tu wanajaribu kuficha ficha. Sijajua kama mtakuwa mmenielewa vizuri. Kwa hicho ambacho amekifanya siku ya jana kinaashiria au kinaonyesha asilimia kama ngapi hivi, sijui 50 sijui 60, kwamba huenda penzi kati ya RAYVANNY pamoja na PAULA bado lipo, na huenda PAULA anampenda sana RAYVANNY Vanny Boy. PAULA atakuwa anampenda sana Vanny Boy RAYVANNY, that's why akauki kuimba nyimbo za RAYVANNY, na huenda RAYVANNY pia anampenda PAULA. RAYVANNY hajawahi kuitana na mtu yoyote yule, hata kipindi na date na Faima hakuwahi kuitana na majina kama hayo, lakini kwa PAULA, yeye na PAULA wanaitana Bonnie pamoja na Clyde.
Kwa wale ambao wafahamu vizuri story ya Bonnie pamoja na Clyde, wale walikuwa ni partners in crime, walikuwa wanapendana kweli kweli, lakini walikuwa ni wahalifu. Ni moja kati ya story za mapenzi ambazo zilisisimua ulimwengu, ukiachilia mbali zile za kina Romeo pamoja na Juliet, basi hii pia ni moja kati ya story za mapenzi ambazo ziliwasisimua watu wengi sana na kutokea kupendwa na watu wengi sana sana tena sana. Kwa hiyo huba kati ya RAYVANNY pamoja na PAULA huenda likawepo. That's why PAULA kidogo kama mkubali hivi HARMONIZE au akubali HARMONIZE kuwa kama baba yake even wa kambo. Yeye hataki kabisa kusikia hata hilo jambo. Nilikuletea hapa story siku ya jana, ilikuwa ni jana ya kuhusiana na kile ambacho PAULA alikifanya baada ya watu kuona DP ile ya HARMONIZE imebadilishwa. HARMONIZE right now anajiita father pamoja na mume wa KAJALA. PAULA kama alipinga hivi na hataki kuhusishwa kabisa na HARMONIZE, akasema kwamba hii ndo familia yake. Familia yake mama yake ni KAJALA pamoja na Majani. Alipost kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kujibu. Sio tu alishia kuposti, alijibu. Hataki kabisa kuhusishwa au kuonekana yeye ni mtoto even wa kambo pengine wa HARMONIZE. Lakini ndio hivyo, baba wa mama yako ndiye baba yako. Kwa hiyo utakataa, utalia, utagalagala, utacheka, lakini mambo ndo hivyo yanavyokuaga. Baba wa mama yako ndiye baba yako, au sio? Lakini pia kwa upande wa mama yake na PAULA, namzungumzia KAJALA, pia amebadilisha biography yake. Right now ukienda kwenye biography yake pale amejiandika mother of PAULA KAJALA, lakini pia wife and manager of HARMONIZE. So right now ameongeza kwamba ni wife, ni mke pamoja na manager wa HARMONIZE. Kwani tayari wamefunga ndoa au vipi? Mimi sielewi hapa. Wamefunga ndoa tayari au bado? Maana right now anajiita wife of HARMONIZE. Jamani, hubali menoga. Baadhi ya mashabiki wenye hasira kali walimshambulia PAULA baada ya kuonekana kama hataki hivi kuhusishwa na HARMONIZE, lakini pia baadhi ya mashabiki wameona ni sawa kabisa kitu ambacho anakifanya PAULA na msimamo wake uko vizuri. Mfano huyu anaitwa Stejo Mnyama anasema kwamba hataki astake, atasaidiana kuosha vyombo na Chef Zuena na atamvalisha Zuu Konde. Jamani. Anaitwa Easy Romantic anasema kwamba anakuaje ana baba Makonde, hata kama ni mimi ningekataa kwa kweli. Jamani. Anaitwa Irene Mengi anasema kwamba ila huyu mtoto kako na roho mbaya sana. Jamani. Anaitwa mami yake anasema kwamba ila si ni kweli na kuna siku hamu atakuwa baba yake mzazi. Anaitwa Teniola anasema kwamba ila kuna vitu havielezeki, huyu mtoto na baba wake wa kambo wanajuana. Anaitwa Prince Magulu anasema kwamba mara ya mwisho kuonana na baba yake ilikuwa lini? Anaitwa Day 8 anasema kwamba huyu mtoto ana akili sana, hata mimi siwezi muita baba mwanaume ambaye najua uchi wake. Anaitwa Happy Furaha anasema kwamba mbona hata huyu baba yake alimkataa au kasahau, ngoja nimjulishe mume wa mama yako ni baba yako, haibadiliki, labda anamtaka Konde. Anaitwa Lugu 8 anasema kwamba haache shobo naye, mbona alienda kula na akajaza sahani kubwa alafu anaongea ujinga gani huo? Anaitwa Official Pimpo Talento anasema kwamba akatoto kalishawachwa kitambo sana, sasa kamekuwa kachawa tayari. Du. Anaitwa Nana 8 anasema kwamba kulikuwa kuna haja gani ya kuposti hivyo, mbona anataka kumdhalilisha mama yake? Anaitwa Ruki anasema kwamba aruke juu chini, baba anahesabika kwa mzazi wake ni huyu mpya. Anaitwa Ashley 8 anasema kwamba nilisema mimi hata ukute kwenye shughuli alienda kwa kulazimishwa, maana kuwa PAULA yule tunayemjua na tabasamu muda wote. Anaitwa Brian Simba anasema kwamba hataki kumwamkia tembo. Anaitwa Meki Anthony anasema kwamba anajichosha tu, yule ni baba yake, apunguze mdomo. Anaitwa Gianna Alikiba anasema kwamba kalikuwa natazama mabusu ya wazazi wake. Jamani. Kwa hiyo PAULA inaonekana kuna situation fulani bado anayo baada ya yale masekeseke yote kutokea na hajaamua kukunjua roho. Na huenda right now kama nilivyokuambia still anampenda RAYVANNY na bado ana date na RAYVANNY, japo mahusiano yao ni kama siri hivi. Kwa hiyo huenda bado ana mahusiano ya kimapenzi.
Hilo linawezekana kabisa kwa asilimia kama zote. We maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.